Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa ajili ya askofu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nikushukuru wewe ambao umekuja katika mkutano huu ili kuwa pamoja na sisi, na ninaamini Mungu ana kusudi na wewe. Lakini pia nimshukuru Mchungaji Steve pamoja na familia yake na kanisa kwa ujumla ambao amenipa nafasi ya upendeleo ya kuwepo katika viwanja hivi. Lakini pia nimshukuru Baba yetu aliyeko mbinguni ambaye pia naye amenipa nafasi ya kuwepo katika viwanja hivi. Haleluya. Kwa nini nasema Mungu anakusudi na wewe? Wewe katika siku zilizopita ukujua kama ungekuwa katika viwanja hivi. Lakini ni neema, ni muujiza, ni mpango wa Mungu kujikuta uko katika viwanja hivi. Mungu anaye makusudi na wewe. Haleluya. Nitaenda kusoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 13 mstari Luka sura ya 13 tuanze mstari wa 10. Maneno ya Mungu yanasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi moja wapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akamwambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, lakini kila mmoja wenu je, amfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Nasoma pia katika kitabu cha Ibrania sura ya 13 mstari wa 8. Maneno ya Mungu yanasema, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo, yani ujumbe wetu jioni ya leo, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa nini Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele? Kwamba Yesu alitenda kazi wakati uliopita, anatenda kazi wakati uliopo na wakati ujao. Haleluya. Kabla ya kuokoka mimi nilipokuwa ninaisoma Biblia, nilikuwa namjua Yesu kama ni Yesu ambaye alitenda kazi katika nyakati za Biblia, kwamba aliponya vipofu nyakati za Biblia, kwamba alifufua wafu nyakati za Biblia, kwamba alitakasa wakoma nyakati za Biblia, kwamba alisaidia wafu katika nyakati za Biblia, au kwamba alibadilisha maisha ya watu nyakati za Biblia. Akili yangu, mawazo yangu, fikra zangu, nia zangu, niliona kwamba baada ya Yesu kuondoka hapa duniani, hayo mambo kwamba yalikwisha, kwamba yaliondoka, kwamba yakuwepo tena. Niliona kwamba imeishia hapo. Lakini baada ya kuokoka, nikazaliwa mara ya pili, nikampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimemwona Yesu akiendelea kutenda kazi. Nimemwona Yesu akiendelea kuponya. Nimemwona Yesu akiendelea kuokoa. Nimemwona Yesu akiendelea kufungua. Nimemwona Yesu akiendelea kuyabadilisha maisha ya watu wengi, kama ambavyo tumeyasoma maneno ya Mungu kwamba siku moja Yesu alikuwa anatembea, na maneno ya Mungu yanasema ilikuwa ni siku ya Sabato.
Wakati akaingia katika sinagogi, akakutana na mama ambaye mgongo wake ulikuwa umepindana miaka 18. Asingeweza kuinuka, asingeweza kutembea. Kwa matamshi ya Yesu anasema alikuwa amefungwa. Haleluya. Manake yeye aliona ni ugonjwa, aliona ni tatizo, aliona ni shida, aliona ni taabu, lakini kwa maneno ya Yesu, Yesu anasema mwanamke yule alikuwa amefungwa. Mpendwa mwana wa Mungu, naweza ukatembea, unarusha mikono yako, unarusha miguu yako, macho unayafungua, masikio unayafungua, lakini mbele za Mungu ukawa unaonekana umefungwa. Huyu mama hakuna mwanadamu aliyeona kwamba amefungwa. Hakuna, inawezekana kama alikuwa na mwanaume, mwanaume hakuona kama amefungwa. Inawezekana kama alikuwa na wazazi hawakuona kama amefungwa. Inawezekana kama alikuwa na ndugu hawakuona kama amefungwa. Inawezekana kama alikuwa na marafiki hawakuona kama amefungwa. Waliona ni mtu ambaye yuko huru, waliona ni mtu ambaye bado anatembea, lakini Yesu alipokutana naye aliona na kifungo katika maisha yake ambacho sio cha kawaida. Yawezekana na wewe unajiona unatembea, na wewe unajiona unaishi, na wewe unajiona unalala, kumbe unavyo vifungo ambavyo vimekufunga katika maisha yako. Kumbe una vifungo ambavyo vimekukamata. Wewe unajitahidi kuacha pombe inashindikana, unajitahidi kuacha sigara inashindikana, unajitahidi kuacha tumbaku inashindikana, unajitahidi kuacha kumpiga mke wako inashindikana. Kumbe kiko kifungo katika ulimwengu wa roho ambacho umefungwa, ambacho unamhitaji Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai aingilie kati aweze kukufungua.